Imefutilia mbali uwezekano wa ripoti ya mwisho ya majadiliano kuidhinishwa kupitia amri ya rais. Kamati hiyo imehoji kuwa rais atahusika kwa vyovyote vile katika mazungumzo hayo, basi huenda ripoti ya mwisho ikakumbwa na utata wa kisheria kama ilivyofanyika na mswada wa BBI. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Henry Tende, kamati hiyo imekubaliana kwa pamoja kuhusu utaratibu wa kuendesha mazungumzo ya kikao hicho kwa pamoja.
Somebody to
Baada ya kukubaliana hapo jana jinsi ya kuendesha vikao vyake na muda utakaotumiwa kufanikisha mazungumzo, kamati ya maridhiano imeidhinisha utaratibu wa mazungumzo hayo na jinsi ya kujadili masuala yaliyo mezani.
We have unanimously endorsed and agreed to the framework agreement, and we are going to share it with you. The framework agreement is the basic document that defines how we operate, what we cover, and all those other issues.
Hii leo kamati hiyo ikikutana kujadili njia tatu za jinsi ripoti ya mwisho ya majadiliano itaidhinishwa ili ikitwe katika sheria. Mbele ya kamati hiyo kukiwa na mapendekezo tatu. Moja ikiwa ni kuidhinisha kupitia amri ya rais, nyingine ikiwa kupitia bunge na ya mwisho ikiwa kupitia nje ya bunge katika kura ya maoni kama wanavyopendekeza wanaazimio. Baada ya majadiliano kuhusu kuidhinishwa kupitia amri ya rais, kamati hiyo imetupilia mbali wazo hilo.
We have unanimously agreed that we cannot be established or go ahead on the basis of an executive order or presidential gazettement. And there are many reasons for that.
Hoja ya msingi ya kuafiki hilo ni kwamba iwapo rais atahusika kwa vyovyote vile katika utendakazi wa kamati hiyo, basi mazungumzo hayo huenda yakasambaratika kama ilivyofanyika wakati wa mswada wa BBI.
There's contemplation of issues touching on the constitution, which might well require constitutional amendment. You will remember that the Supreme Court held in the BBI case that no amendment can be initiated at the instance of the president. And for that reason, we recognize that to the extent that some of those issues have been raised by the president in parliament and also through these talks, then we would stand in danger of negating our work.
Njia mbili zilizobaki ni bunge au kura ya maoni. Hata hivyo, utata huenda ukashuhudiwa kuhusu njia hizo. Upinzani unataka kura ya maoni, nayo Kenya Kwanza ikisisitiza njia ya bunge.
And so we are going to continue on Monday. We will resume our sittings to continue engaging on the other two options, and we'll see how far we go. We will then also on Monday discuss the interim measures from both sides that we may require to protect the integrity of our work.
Kamati ya maridhiano ikiwa imefutilia mbali uwezekano wa ripoti ya mwisho ya majadiliano kuidhinishwa kupitia amri ya rais, macho yote yanaelekezwa siku ya Jumatatu wakati kamati hiyo itarejelea vikao vyake kuona iwapo itaridhia kuidhinishwa kwa ripoti hiyo kupitia bunge au kura ya maoni. Henry Tende.